Fahadha alalimu min ulamai sahaba, huyu hapa mwanawachuoni katika wanawachuoni wa kisahaba Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu,
سبق الشرع ولا تركن إلى رجل يرصد في الليل زحل. حارت الأفكار في حكمة من قد هدانا سبلنا عز وجل.
lamma nazala alayhi almaut baka bukaan shadida, umauti ulipomtembelea alilia kilio kikubwa sana Muadh ibn Jabal.
كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول. أين نمرود وكم هان ومن ملك الأرض وولى وعزل.
Faqalu ya Aba Abdurrahman, wakamwambia ewe Abu Abdurrahman, madha yubkik, kipi kinachokuliza wewe?
أين عاد أين فرعون ومن رفع الأهرام من يسمى يخل.
Anta alim, wewe ni mwanachuoni mkubwa, watasbiqu alulama tilqwa yawm alqiyama, utawashinda wanawachuoni wote kiwango kidogo, kiwango kikubwa yawm alqiyama, utakuwa umewatangulia wanawazuoni wote wa duniani.
أين موسى بيساه وكم هلك الكل ولم.
Mbona unalia wakati huu, roho yako inaondoka ewe Muadh ibn Jabal? Faqala, akasema ma abiki ala dunyakum hadhihi, mimi silii kwa ajili ya hii dunia yenu hii mnayoiona, mimi silii hivyo, lakini mimi abiki, ninalia kwa sababu atruku thalathata ashya, ninaviacha vitu vitatu. Vitu hivi ndivyo ambavyo nikivitafakari namna ambavyo vimenitengenezea mazingira ya taa, machozi yanibubujika, nalia mimi nikitafakari namna gani naviacha vitu hivi. Abiki ala qiyami layali fi shita'i albarida, ninalia mimi kwa kule kuachana na kisimamo cha usiku wakati wa baridi kali. Watu wamekaa vitandani, wanapambana na mablanketi, wanapambana na kuwakumbatia wapenzi wao. Mimi nilikuwa ninapambana na ibada wakati wa usiku. Hili linaniliza mimi leo hii. Bali akasema pia abki ala siyami fil hawajiri, ninalia kwa kuacha kufunga saumu kwenye kipindi cha joto kali sana. Watu wanapambana na kutoa kiu, watu wanahangaika na maji, watu wanahangaika na vyakula vyao, lakini mimi nilikuwa nikitoa juhudi zangu ala siyami fil hawajiri, kufunga wakati wa jua kali sana. Kuliacha hili linaniathiri kwenye moyo wangu. Jambo la tatu akasema abki ala musahamati ulamai fi rukabi, ninalia mimi kwa kuacha kushindana, kwa kuacha kupambana, kwa kuacha kuminyana kwenye halakati za wanawachuoni, kwenye vikao vya elimu. Hili pia linaniuma sana mimi, jinsi ninavyoona watu tulivyokuwa tukikaa kwenye majalisul ilm, vikao vya ilmu ambavyo yaghshahumul malaika, malaika wanavifunika vikao hivyo, na wanatajwa watu hao mbele ya Allah subhanahu, wayanzilu alaihim sakinata, na panateremka kwa wao as-sakinatu, utulivu unateremka kwa wao. Vikao hivyo leo hii mimi ninaviacha. Haya ndiyo yanayoniliza.